Kwanza, umesema katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba mmeimarisha bajeti ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini tumeona jeshi la polisi linakuwa linatumia nguvu ya ziada katika kwa watu ambao wanatenda makosa. Sasa kama katibu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio unatimiza hiyo ilani, katika hilo unazungumzia nini? Tumeona video ikisambaa, vyombo vya kimataifa vimeripoti kitu ambacho kinachafua taswira ya nchi yetu. Kama katibu, na umesema mnatekeleza hilo, swali la kwanza. Swali la pili, naomba uniruhusu hilo.
Swali moja tu, swali moja, uchague hilo au ulifute. Nimeshamaliza hilo. Swali moja kusudi na wenzako waulize. Naomba nikujibu Makrina, nchi yetu bado kwa kiwango kikubwa ina amani na usalama. Ndio maana unaona tuko hapa. Ulikopita umekutana na mtu anapigwa. Kwa hiyo tuwe makini tunapokuwa tunazungumzia utendaji wa vyombo vyetu na tuchukue tathmini ya kihistoria, sio ya tukio moja baada ya jingine. Vyombo vyetu sio tu vimetulinda hapa nchini, vimekomboa mataifa. Na Makrina, unaweza ukawa mdogo wewe, kasome historia. Majeshi yetu mpaka leo tunavyozungumza yanakufa Kongo, tunazika kila siku hapa. Sisi tuna ziada ya kusimamia haki duniani kote kutumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Vyombo vyetu vinaheshimika kwa nidhamu duniani kote. Ndio maana hata ukifuatilia hiyo jumuiya ya mataifa unayoizungumza ni kati ya vyombo vinavyosifika kwa nidhamu vinapokwenda kutoa huduma ya ulinzi na usalama. Hata hivyo, yako matukio ambayo lazima tusimamie yasitokee. Nakubaliana na wewe. Nikupe mfano, mimi nimeenda Kakonko kule, nikaambiwa kuna askari, si wote, wachache, wakimkamata mtuhumiwa wanamfunga kwenye mti. Hiyo si askari wa Tanzania, ni kaburu huyo. Na nimeacha maelekezo atafutwe huyo mpaka apatikane. Nilipokuwa nazungumza na vijana wa bodaboda, wananionyesha stika ya usalama barabarani ya pikipiki imeandikwa 1000, lakini wao wamelipa 2000. Nikaenda Arusha hivyo hivyo, stika imeandikwa 1000, polisi wamepokea 2000. Nimemwambia waziri wa mambo ya ndani anieleze kwa nini stika ya 1000 malipo yao 2000. Kama walitaka 2000 wangeandika 2000. Lakini pia upo unyanyasaji wa baadhi ya polisi kwa raia na hasa kwa vijana wa bodaboda. Wakikutana na askari wanaanza kuanguka hata kabla hawajakamatwa, wanaumia miguu. Na bodaboda hiyo pikipiki ikikamatwa inawekwa polisi, kama hajatoa pesa haitolewi. Hivyo ni matukio ya baadhi ya askari. Na katika mfumo wote wa vyombo vile kuna uongozi na kila chombo kuna waziri. Mimi siwezi kwenda kwa askari maana wana mafunzo yao, lakini kwenda kwa waziri Lugola, kwenda kwa waziri Mwinyi, kwenda kwa mkuu yoyote wa chombo cha ulinzi wa usalama wa kisiasa, hiyo ndio kazi kubwa tunayoifanya. Kwa hiyo kwa ujumla nchi yetu ni salama, na wewe unajionea. Wewe ulishawahi kuwa mkimbizi? Nenda Somalia, vijana wa umri wako tangu wamezaliwa mpaka wanazaa watoto, baba anakuwa na wajukuu, wanaishi kambini. Watanzania hawajaishi makambini hata siku moja. Hiyo ni kazi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunaridhika katika utekelezaji wa ilani yetu. Eneo hilo tunafanya vizuri sana, lakini lazima tusahihishe makosa. Asante sana.